Sawa, sasa ligi kuu ya NBC imemalizika, mabingwa wamejulikana, Young Africans Sports Club. Mimi nataka Alwatan, ni safari ndefu, najua kuanza msimu mpaka unamalizika kuna vitu katikati huwa vinatokea vingi sana. Wewe sasa commentator, nataka nijue sasa safari yako, ni mechi gani kwako ilikuwa kali zaidi na ni mechi gani ilikuwa ya jasho mpaka ulivyoimaliza ukasema leo hii mechi imenitoa jasho sana?
I say of course ni mechi ya dabi ya Simba na Yanga ya kwanza ya msimu, na ilikuwa ni mechi kubwa, ilikuwa ni mechi nzito despite iliisha bila magoli, lakini ilikuwa ni mechi moja kali sana, yani mechi moja kubwa sana. Na of course kwangu mimi ilikuwa ni dabi ya kwanza ya ligi kutangaza, japo nilisha kutangaza dabi kwenye mechi ya finali ya Mapinduzi, lakini kwenye ligi kuu ile ilikuwa ni dabi yangu ya kwanza kabisa, na of course ilikuwa ni very historical na ni mechi ambayo sitaisahau kutokana na vitu vilivyofanyika uwanjani, kutokana na jinsi ambavyo mechi yenyewe ilivyokuwa na pressure, ukiacha mbali matokeo yake, lakini kwangu binafsi kwenye msimu huu 2021-22 ile ilikuwa ni mechi ya kipekee, ni mechi kubwa kwangu, ni mechi ambayo haiwezi kusahaulika. Yaani kama kuna diary sehemu nitaandika kwa wino ambao haufutiki, basi nitaiandika ile mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga ya kwanza ya msimu huu.
Na tukio kubwa kwenye mechi hiyo ambayo hutaweza kuisahau?
Matukio ya mpira huwa highest moment highest moment of the game.
Piga ratiba.
Ally Kamwe nini?
Huyu hilo anaweza akalizungumza kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naye kwenye hiyo mechi. Imekuwa ni bahati kwa sababu hakupanga kuwepo, lakini amekuja wakati ambao unaniuliza kuhusiana na mechi kubwa ambayo nilitangaza msimu huu, na ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga ya kwanza msimu huu, na huyu ndio mtu ambaye nilitangaza naye dabi ya kwanza ya ligi kuu katika maisha yangu ya kutangaza mpira, Ali Shaban Kamwe. Mimi nilikaa upande wa kulia, alikaa kushoto, tukaungurumisha dabi.
Na ulienjoy.
Mno.
Ulienjoy bila shaka.
Eka neno sana.
Ulienjoy sana.
Ndio.
Haya, alienjoy sana. Nimemuulizaje? Kwanza Ally Kamwe uko vizuri?
Niko vizuri, baridi tu.
Baridi ndio umevaa koti hivyo.
Hapana, haisaidii kitu.
Unatafuta nini sasa?
Eh?
Moto, tuwashe moto hapo.
Jija nimeenda kula sehemu usiku, nimeagiza chakula, sasa chakula baki hakijakuja, likatangulia jiko la mkaa limewashwa limewekwa chini ya meza hapa.
Yaani kwamba wote moto.
Bwana wewe.
Mama wageni mna shida kwa wakia Mungu tena.
Kamwe.
Wanasema na sio uzunguni panaitwa. Paka kwa jiko chini, kwa mnakaa pale ndo mvuke unapata mnakula. Hivi hivi utoboi kaka.
Huwezi kutoboa kaka, nimeamini.
Utoboi.
Mimi nilipofika tu hapa niliingia ndani hotelini nikalala, na nilivyolala kama kuna mtu angekuja akafungua mlango angesema huyu mwenye hiki chumba hayupo, kwa sababu jinsi nilivyojifunika nilikuwa sawa sawa na jinsi kitanda kilivyotandikwa.
Unaitwa gubi gubi.
Kwa ukaingia kwa chini.
Niliingia kwenye blanket kwa chini na nilikuwa nimevaa hili sweater, yani kama hivi hivyo. Sio kupunguza chochote.
Wewe ulimuulizaje?
Nilimuuliza kwamba toka huu msimu umeanza 2021 2022 ligi kuu ya NBC, ni mechi gani ambayo kwake ilikuwa ya jasho hatokaa isahau na tukio gani kubwa ambalo hatolisahau? Akaniambia ni dabi ya Simba.
Mimi najibu la mechi.
Ajibu la mechi.
Utajibu la tukio. Katika ile mechi tulikuwa tunatangaza mimi na ya Simba na Yanga, ni tukio gani ambalo unaamini hili, yani kwenye ile mechi ilikuwa remarkable, halitasahaulika?
Si mlikuwa wote?
Si ndio ile mechi ya bila bila ile?
Ndio ile ile.
Si ndio ile mechi Henock anamsindikiza Mayele anampokea Makambo ile? Si ndio ile?
Ndio hiyo. Umekwambia kama tukio atajibu yeye.
Atalijibu yeye, ile ananipa majibu.
Nakumbuka mechi, tukio bado. Nataka nikumbuke mechi kwanza.
Ah, kumbuka mechi.
Mechi hiyo.
Tukio la ile mechi inasemwa na watu wengi, of course bado haijathibitika. Unajua ili kitu ki cement kwamba hichi ndo kimeweka rekodi hii, lazima kuna tafiti imefanyika. Lakini watu wengi wanasema katika miaka ya hivi karibuni pengine ili ndiyo dabi bora zaidi kuchezwa katika miaka ya hivi karibuni. Comment nyingi zilikuwa zinasema hivyo na watu. Kwa hiyo bado hatujaweza kuthibitisha kwa maana ya kufanyika hiyo research kujua ni nini, lakini watu wengi wanairate ile dabi ya bila bila kama ni moja ya dabi bora kabisa kuchezwa. Nafikiri kwa sababu ya quality iliyopatikana kwenye pitch, lakini pia atmosphere ya nje ya kiwanja, kwa sababu unajua sisi mara nyingi mpaka tunakuwa dabi ya tano kwa ubora Afrika. Kwa mtazamo wangu nilikuwa naamini walikuwa wanapima ile culture yetu ilivyo, mashabiki, mji unavyosimama, mashabiki wa Simba na Yanga wanavyoshirikiana kuingia uwanjani, alafu wanavyogawana njia uwanjani ndani mule dakika 90, yes, kama adui wakitoka wanakuwa pamoja.
Na wakitoka wanaungana tena.
Lakini kwenye pitch tulikuwa tuna struggle kupata ubora, ule ushindani wa ubora. Kwenye ile dabi kuna asilimia fulani zilifika za ubora. Yaani mechi iliisha kila mmoja akasema yes, tumeenjoy mechi siku ya leo. Kwa nafikiri ile kwa tukio labda ile mechi inaweza kusalia kuwa mechi dabi bora kwa kipindi cha hivi karibuni.
Bwana tukio hilo sawa?
Hilo ni tukio la dabi kwa ujumla.
Ila kwangu mimi tukio ambalo of course alikuwa nilimrahisishia lakini alilikwepa, na pengine kwake labda halikuwa hilo. Lakini kusema kweli katika tukio ambalo lilinakshi ile mechi na likafanya hii mechi ile mechi kuwa decorated kwa namna yake, ilikuwa ni hilo tukio ambalo alizungumza hapa mwanzoni. Hilo tukio Henock Inonga kusema kwamba huyu nimeshamalizana naye, nileteni huyo mwingine,
Henock Inonga Baka kumtoa Mayele.
Alafu kwenye kutangaza alisema hivyo hivyo.
akaingia Heritier Makambo. Hivyo hivyo kama hivyo hivyo nilisema.
Maneno haya akatangaza siku ile.
Huyu nimeshamalizana naye, nileteni huyo.
Huyu tayari mtena huyu.
Akaenda akamsindikiza nje, akaenda akampokea mwingine, akaingia naye uwanjani na akamaliza hiyo kazi kweli, akafanikiwa mechi ya kufunga.
Sasa unajua siku ile Henock bwana, Henock ni mwandamizi. Kwa sababu ile siku ile unajua sisi tulitangaza ile mechi mimi na Ngoda. Ile siku ukifanya tathmini vizuri, aliyecheza vizuri kwenye center back ya Simba alikuwa Joash Onyango. Ile mechi sisi tulikuwa tunaitangaza.
Henock mwandamizi
Henock nafikiri alitegea wakati fulani moment gani ambao nitaondoka na kijiji. Ni ile sababu ya Mayele ilipokuja akamfuata nyuma. Lakini ukiangalia vizuri matukio mengi alikuwa anakutana na Onyango na Mayele. Lakini sasa Henock kwa sababu ya uandamizi ba pengine na ile culture yao ya Kongo, utani ambao wako nao, akapita nayo.
na Mayele.
Lakini ilikuwa moja ya mechi nzuri sana ise. Na hilo tukio kama Ngoda amesema ni tukio bora, basi tumpe heshima yake mtangazaji.
Yeah.
Bwana mimi niwaache na interview sasa.
Aya bwana. Bwana bado mimi nina kazi na wewe bwana. Ngoja nikae kati yenu hapa. Ngoda unaniruhusu kwanza ni kama nimuulize jambo bwana.
Ka. Mimi
Ai, wanasema jambo la heri linakwenda kiheri heri. Tulikuwa tunazungumza masuala ya heri ukatokea hapa. Anatangaza mechi ya kesho. Na anasema kwamba ni fainali yake ya kwanza kwenye FA tangu alivyoingia kwenye uandishi wa habari. Labda una neno gani la kumwambia bwana Alwatan Ramadhan Ngoda?
Aha, kwanza Ngoda, hii sio kwa sababu niko mbele ya kamera na yeye yuko hapa. Ngoda anajua mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Ukishika simu yake, anatumia simu gani sasa?
Hiyo hapo brand kubwa hiyo.
Anatumia hapana.
Brand kubwa.
Mimi natumia brand zaidi, anajua. Anajua.
Kwa yako ile kubwa zaidi.
Yangu ni kubwa zaidi. Sasa
Kwanza hebu nione kidogo hapa. Naangalia tu kwa hapa simu yako ili nithibitishe kweli kubwa.
Ngoda thibitisha, mimi sina haja kutoa, Ngoda thibitisha.
Nitakwambia.
Utaniambia simu yake.
Naijua simu yake anayotumia, nitakwambia.
Kwa hiyo unakubali kwa mnyonge kwa Alikamwe.
Mimi nitakwambia simu anayotumia. Alafu mwisho wa siku wewe ndio utajaji, wewe ndio utaamua wewe utakavyo. Ila mimi simu anayotumia nitakwambia anatumia simu gani.
Sawa.
Kwa hiyo yes.
Sasa mbona wewe ya kwake mwenzako nimeiona eh?
Ngoda bwana, mimi ni shabiki yake mkubwa. Nilikuwa nasema kama angeweza kutoa simu yake, kama huwa ana tabia ya kufuta conversation, ungeona chatting zangu mimi na yeye nikiwa namwambia ubora ambao uko nao. Na sio tu ubora. Kuna nyakati hata anaweza kumwambia, ndugu yangu hichi hapana, unaelewa hichi mwanangu leo umeua leo hivi. Na yeye pia huwa ananiambia hivyo. Mwanangu umepiga vizuri sana. Alafu sasa huo ndio urafiki. Yaani wewe uhitaji mimi ni kupongeze kwa sababu eti nikimpongeza Ngoda atakuwa atafanyaje, atafanya hivi na hivi. Hapana. Kama na appreciate unachokifanya nitakwambia, unaelewa. Kwa hiyo Ngoda mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Huyu Baraka Mpenja huyu ni gwiji kwenye utangazaji. Hamna mtu anaweza akapinga hilo. Huyu jamaa ni gwiji, ni icon ya kizazi cha sasa kwenye utangazaji wa mpira. Sasa tulikuwa tunahitaji kupata kina Baraka Mpenja wengi ambao watakuja with different style, different materials kwa ajili ya kuja kufanya mpira wetu uchangamke. Hapo ndio akaibuka Ramadhani Ngoda. Ukimsikiliza vizuri Ngoda utangazaji wake, utaona sanaa kwenye utangazaji. Yaani kuna sanaa ya utangazaji ipo ndani yake. Ni mtu ambaye ana maneno mengi sana, anaweza kuunganisha matukio vizuri, ana mdondoko mzuri sana wa neno kwa neno. Kwa hiyo akiwa anatangaza Ngoda, unapata burudani nyingine tofauti na akiwa anatangaza Mpenja. Na hiyo ndo raha sana, na hiyo ndio tuseme ndio sifa ambayo tuwapongeza bosi wetu wa Azam TV wakati wana pick watu, wali pick watu with different qualities kwa ajili ya kuwapa watu burudani. Kwa hiyo kama ni fainali yake ya kwanza, nilikuwa sijalijua hilo. Kama ni fainali yake ya kwanza na anatangaza timu yake ya mkoa wake, hajalisema hili. Ngoda ni shabiki wa kutupwa sana wa Coastal Union. Wa kutupwa wako.
Jamani.
Mimi kuna siku nilikuwa nachambua kabla Mwamnyeto hajaenda Yanga. Bwana samahani kutoa siri yako bwana. Kama Mwamnyeto hajaenda Yanga, cheza mechi ya Coast, sio na timu gani hiyo bwana? Kana nachambua pale studio. Mechi imefika half time bwana akanifuata. Akaniambia kaka sikiliza. Tena Coastal ilifungwa goli. Na hilo goli ni kama Mwamnyeto hivi alikuwa amefanya errors wakafungwa. Kabla hatujarudi sasa kuchambua, bwana akanifuata akaniambia kaka, unajua ni mchambuzi mzuri sana lakini ile kosa amefanya Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo kwenye uchambuzi wako angalia namna gani
Unafukia fukia makosa yake.
namna gani utakavyolielezea ili usiguse brand yetu ya Tanga. Hivyo hivyo. Basi nikaenda nikafuata alichoniambia bwana, nikamna akaniambia umefanya vizuri. Kwa hiyo ni anatangaza finali dhidi ya timu yake ya nyumbani.
Na ametangaza mechi nyingi sana za Coast. Ukiona mpaka watu hawajui, maana yake huyu jamaa ni mweledi kwenye kazi yake. Yaani ukiona anatangaza mechi nyingi za Coast na watu hawajui. Kuna game gani ile Ngoda Coast alipigwa 3 ile? Ilikuwa na EF, mechi na EF.
Na EF,
Coast alipigwa 3 bwana anatangaza mechi. Alafu ni mechi muhimu Coast kushinda, bwana anatangaza ile mechi. Sasa sisi tunaojua huku tunacheka. EF kamba ya kwanza, kamba ya pili. Kuna neno aliongea kwenye goli la 3. Neno gani ile?
Neno gani?
tatu nyingi.
Alisema hivyo. Alisema hivyo hivyo kwenye utangazaji pale. Lakini tatu nyingi ndugu. Watu kadhaa tulicheka sana.
Uliwaza nini mpaka ukasema tatu nyingi?
Kwa sababu unajua ni kipindi ambacho ilikuwa EF wanatafuta matokeo, yani kwenye harakati za kujinasua. Japo hawajafanikiwa, lakini miongoni mwa mechi ambazo waliuma meno ilikuwa ni ile pale. Sasa unajua yani kikawaida unasema kwamba sawa walifunga 1, 2, 2 bila ilikuwa ni ushindi pia pointi 3. Unaona, lakini wakaja wakaiwa mechi kabisa kufunga goli la 3. Sawa, EF wanatafuta ushindi lakini tatu nyingi. Tatu nyingi.
Kweli uma sana.
Kiutangazaji unajua professionally huwezi kuumia. Yaani huwezi kuumia. Mimi nimetangaza mechi ya Costa nafunga goli 8 na Simba uwanja wa Uhuru. 8 na Simba. Yaani na Oku ina MK14 wa moto, yani yule Kagere kama kazaliwa upya. Unajua. Kwa hiyo yani professionally mimi binafsi hata kama nitatangaza mechi ambayo babangu mzazi ndo kaianzisha hiyo timu. Achana hii ambayo inatoka kwenye mkoa nilozaliwa. Yani mechi ambayo baba yangu mzazi ndio yani yeye ndo anaimiliki yani. Bado pia isingeweza kuathiri chochote kwenye matangazo yangu ya mpira. Kwa hiyo na of course inaonyesha ukomavu, inaonyesha maturity, inaonyesha professionalism kwenye game. Kama alivyosema Ali, kama kweli inafika kipindi mtu haja notice kwamba kuna kitu, yani basi ujue kabisa kwamba yani it's made kuwa hivyo na itakuwa hivyo always.
Sawa.
Kesho akitangazwa ifuatilia. Mama Hela akiwa anataka kutetema bwana kiti anainukaga. Mama Hela vipi tena?
Wewe unainukaga bwana.
Ndugu yangu sasa tufikiria tia chumvi rafiki yangu. Mimi nyanyuka kwenye kiti. Bwana kesho inabidi tutengeneze tuweke kamera pale kiji GoPro pale kiwepo pale. Wakati tunatangaza mechi pale kiwepo pale alafu baadaye tutakuja ku review clip.
Tukuangalie.
Nani ambaye alikuwa kwenye wakati mgumu? Tutaangalia nani ambaye alikuwa kwenye wakati mgumu, tutatazama.
Sawa, kama mimi nina vitu vingi vya kuzungumza na wewe, nafikiri nitakutafuta kwa wakati wangu, au vipi?
Shukrani mwanangu.
Asante.
Poa.
Nirudi tena kwako sasa Alwatan. Bwana Ngoda. Tulizungumzia tukio, kwa bahati nzuri ametokea Ally Kamwe hapa kutujoin na imekuwa ni kitu kizuri kwetu sisi.
Sana sana imependezesha mno, imependezesha mno.
Ya, tumependa Ally Kamwe, tunakushukuru kwa kutoka bila shaka, na kwamba atatizama Mpenja TV ataenjoy. Tuzungumzie sasa matukio sasa kiujumla ambayo utakuwa unayakumbuka kwenye ligi kuu ya NBC msimu 2021 2022.
NBC Premier League kwangu mimi binafsi, yani ukiacha mechi zote zilizochezwa, kwa maana mechi 30 kwa kila timu, lakini hata ukiniambia kwa mechi nilizotangaza mimi peke yangu, bado kutakuwa kuna vitu vingi sana vya ambavyo ni remarkable, vingi sana. Kuna namna ambayo inafika kipindi unatangaza mechi na unatamani utangaze mechi kila siku. Unatangaza, yani kila siku utangaze mechi kila siku. Na kuna namna ambayo unatangaza mechi unasema I say, yani mechi kama hizi sitaki zitangazike tena. Kwa sababu gani? Unajua kwa mtangazaji yoyote yule muulize, huwa anapenda mechi iwe na magoli. Yani mechi ikiwa na magoli, yani kwake yeye ndio yani burudani, anahisi kabisa kwamba kwa sababu ndio highest moment of the game na ndio kipindi ambacho kwa mpira wetu ukiangalia kama kuna kipindi ambacho mashabiki wanakuwa wanapiga kelele mno ni kipindi ambacho goli linafungwa. Labda kuna kipindi ambacho mtu kapigwa dari zikafanywa nini na nini, lakini kipindi cha goli huwa ndio kipindi ambacho kina vibe kubwa kuliko vipindi vyote kwenye mechi. Kwa hiyo NBC Premier League imekuwa na vitu vingi sana. Nimekumbusha kuhusiana na hiyo mechi ya Simba na Yanga ambayo ilikuwa ni mechi kubwa kwangu mimi binafsi kwenye ligi na matukio yake ndani, lakini binafsi kutangaza magoli ya wachezaji karibia wote ambao walikuwa waki contest kwenye tuzo ya mfungaji bora, kwangu mimi ilikuwa ni fahari kubwa sana. Yaani kwa maana kutangaza magoli ya George Mpole ambaye ameibuka kuwa mfungaji bora, kutangaza magoli ya Fiston Mayele ambaye amekuwa ni run up kwenye hizi mbio za ufungaji bora, kwangu mimi imekuwa ni kitu kikubwa sana na imekuwa ni kitu cha kipekee mno. Lakini nitakumbuka pia ujio wa wachezaji wapya kwenye ligi ambao wamekuja kuifanya ligi kuwa bora zaidi, kama unavyozungumzia wakina Khalid Aucho, unapozungumzia watu kama wakina Pape Ousmane Sakho ambao wamekuja kuifanya ligi kuwa bora na kuifanya ligi kuwa na thamani zaidi. Unajua wachezaji wazuri huwa mara nyingi wanaipamba ligi.
Na hata mataifa mengine yanaizungumza ligi yenu kwa namna tofauti, kwa sababu wanajua kuna wachezaji ambao wanafahamu ubora wao na wapo katika ligi yao. Kwa hiyo ni ligi ambayo kusema kweli imekuwa ni nzuri throughout the season, imekuwa ni ligi ambayo ina burudani ya kutosha na imekuwa ni ligi ambayo ina vitu vingi vya kukumbukwa. Kwa hiyo binafsi natamani ligi ya msimu ujao iwe kama sio kama hii basi iwe zaidi ya ilivyokuwa hii, kwa sababu ya ubora ambao umeonekana kwenye ligi. Kila timu ilijipanga, kila timu ilijiandaa na kila mechi ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Hakuna mechi ambayo ilikuwa unasema hii nyepesi fulani atashinda, hii nyepesi fulani atafungwa. Haikuwa mechi kama hiyo katika ligi nzima. Kwa hiyo ni msimu mzuri wa ligi, ni msimu mzuri wa mashindano na unakwisha kila mmoja akiwa anatamani kwamba pengine labda ungeendelea, kuna vitu vingine tungeweza kuona vingi zaidi vizuri.
Mimi nikushukuru sana Alwatan.
Nikushukuru sana pia Jeni, na niwashukuru pia wote ambao wamekuwa mashabiki wangu kwa kiasi kikubwa, wamekuwa wanapenda ninachokifanya, na nishukuru pia kwa dhati kabisa kama ambavyo huwa namshukuru kwa siri na kwa dhahiri pacha wangu Baraka Mpenja kwa vingi ambavyo mara nyingi amekuwa akiniambia. Yani mafunzo yake huwa hayaishi, ni endless. Yani kila siku ukimaliza kutangaza mechi atakupigia simu, kijana wangu safi, kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akikusifia pia unafanya vizuri, ni mtu ambaye amekuwa anakuongoza pia ambacho unaona kwa sababu unayumba yumba kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni appreciation ambayo siwezi kuacha kuitoa, kama ambavyo nasema kwamba nimekuwa na msimu mzuri, basi ndo kwa namna ile ile nitakuja kusema kwamba nimekuwa na mtu ambaye kwa namna moja au nyingine amechangia mimi kuendelea kuwa hivi.
Shukrani sana.
Asante pia.
Ni Alwatan Ramadhan Ngoda kutoka Azam Media Group, tukiwa tumezungumza naye hapa kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambao utachezwa kesho Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Muona amezungumza vingi, ikiwa yeye kesho ndio atakuwa mtangazaji wa mechi hiyo. Amezungumza kwa namna ambavyo amejiandaa, lakini pia ameweza kutupitisha katika vile ambavyo hatovisahau kwenye msimu wa ligi NBC 2021 2022. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bone, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori lakini mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.